Habari wasomi. Hallelujah. I'm so glad to see you. Asante sana. Basi ninaomba nijaribu kuokoa muda ili niweze kuzungumza kwa haraka kidogo. Jambo la kwanza kabisa, mimi ninaitwa Helman John, ni mkurugenzi mwanzilishi wa organization inaitwa Educational Motives Club EMC, lakini pia ni mwalimu na ni msomi pia kama wewe. Mimi huwa ninapenda sana kuzungumza na wanafunzi kwa sababu ninaamini kwamba nikifanikiwa kubadilisha mitazamo ya wanafunzi nitakuwa nimefanya kitu kikubwa sana ambacho kitatupelekea kuwa na taifa lenye nguvu sana. Hebu ninaomba kila mmoja ambaye amefika hapa ajipigie makofi kwa kujipongeza. Kuna wengine hawajapiga. Hebu hata wewe ambaye hujapiga, piga makofi, jipongeze kwa kuwepo hapa leo. Asante sana. Nataka niwaambie, asante, asante. Vijana wengi sana ambao wana umri kama wa kwenu, sasa hivi ukienda kuangalia wako wapi, na ukizingatia kwamba leo ni siku ya Ijumaa, wengi utakuta wako sehemu ambazo wamechafuka chafuka, wamejaa mavumbi na vitu kama hivyo, lakini wewe uko hapa unatengeneza kitu ambacho hakitasahaulika katika maisha yako. Na leo Mungu anaenda kuibadilisha historia yako. Hautabaki kama ulivyokuwa kabla hujafika hapa. Mimi nataka nizungumze kitu kimoja kwa haraka sana, lakini naomba mwambie jirani yako, muulize swali jirani yako kwamba kwa nini wengine wanafaulu na wewe unafeli? Muulize tena, kwa nini wengine wanafaulu lakini wewe unafeli? Amesemaje? Amesema hapendi kufaulu, hasomi. Okay, sasa mimi nataka ukitoka hapa uende ukasome, ili wakati wengine wanafaulu na wewe uwe unafaulu. Kwa hiyo kama unaandika, naomba andika hilo swali, alafu nitakusaidia kulijibu hilo swali, alafu nitaenda kukaa. Kwa nini wengine wanafaulu na wewe unafeli? Kusoma na kufaulu ni swala ambalo lina msisitizo sana kiroho. Kusoma na kufaulu ni swala ambalo lina msisitizo wa hali ya juu sana kiroho. Lakini kusoma na kufaulu ni swala ambalo ni la kikanuni. Kuna kanuni ambazo ni lazima uzizingatie ili uweze kusoma na kufaulu. Kila kitu ambacho ni kimekaa kikanuni, mtu yeyote ambaye ataviolate, atafanya tofauti na kanuni inavyosema, lazima huyu mtu aumie. Ama anajua kama kuna kanuni au hajui, lakini kwa sababu tu ameviolate ile kanuni, lazima huyu mtu apate matatizo. Naomba nitoe mfano. Kuna mwanasayansi mmoja maarufu sana anaitwa Galileo Galilei. Huyu mtu ameongea vitu vingi sana kwenye hasa hasa physics na mathematics. Ameongea vitu vingi sana na ndiye ambaye ametusaidia kuyafahamu mambo mengi sana ya ambayo yanatokea hapa duniani. Na nitolee mfano kitu kimoja alichokizungumza zamani sana. Maana huyu mtu alizaliwa miaka ya 500, 1500, ni zamani sana. Lakini ndiye ambaye alizungumza kuhusiana na kitu kinaitwa gravitational force. Sasa hii hapa ni kanuni ambayo inafanya kazi kwamba kitu chochote kama ukikirusha kuelekea juu, hii kanuni inasema kwamba hicho kitu, ile nguvu iliyotumia kukirusha juu ikiisha, lazima kirudi chini to the center of gravity. Sasa ikitokea watu wanne, ukawa na mtoto mdogo, mtoto mchanga kabisa ambaye amezaliwa leo asubuhi, ukawa naye, Halafu ukawa na mtu mwingine ambaye ni mtu mzima, labda kama mimi au wewe hapo ulipo, ambaye pengine haujui kabisa kama kuna sheria au kani ya mvutano, lakini kukawa na mtu mwingine akawa ni shehe ambaye yule yuko vizuri, shehe, ukawa naye pia. Ukawa na mwingine ambaye ni pasta, ana upako wa kutisha, ukawa na hawa watu. Halafu baadaye ukawapeleka kwenye, labda ukajenga mnara ukaweka kule juu, ukaweka kule juu, wakawa wanajua, wengine wakawa wanajua kama wakijiachia ni nini kitatokea, ukawapeleka juu kwenye mnara. Hata kama na huyo mheshimiwa ambaye nimesema Galileo Galilei yupo, ukaweka kwenye mnara, halafu wote wakijiachia, kama wasiposhikilia ule mnara, nataka nikuhakikishie kitakachotokea, wote utaokota chini, wote lazima utaokota chini. Yule mtoto mchanga ambaye alikuwa hajui kama kuna kani ya mvutano, akijiachia kule juu atadondoka. Yule shehe ambaye labda alikuwa anajua au hajui, lakini pia ni mcha Mungu, utamwokota. Na yule mchungaji yuko juu alafu akajiachia, labda juu ya mti akajiachia, uwe na uhakika utamwokota chini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu swala la mtu aliye juu kushikilia ili asidondoke ni swala la kikanuni. Kwa hiyo mtu yeyote akikosea hiyo kanuni, ama anajua au hajui, kitakachotokea ni atapata matatizo. Kwa hiyo swala la kusoma na kufaulu ni swala ambalo ni la kikanuni. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo kila mwanafunzi ambaye anataka kufanikiwa kitaaluma lazima azifuate. Asipozifuata, kitakachotokea lazima afeli. Uko tayari nikwambie hizo kanuni? Uko tayari nikwambie hizo kanuni? Sasa nataka nikikwambia wewe ukitoka hapa ukabadilike, ukafanye vizuri kwenye masomo yako. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya kusoma kila siku. Wewe kama ni mwanafunzi, isipite siku haujasoma. Hiyo ni kanuni. Usiposoma kila siku, manake akili yako itakuwa imelala kila siku. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, lazima usome kila siku. Kanuni ya pili ni kwamba ni lazima mwanafunzi umalize syllabus mapema. Kuna wanafunzi wengine wanakaribia kuingia kwenye mtihani wa mwisho, annual exams, lakini wamesoma topic 3, topic 4, na wakati kuna topic 5, 6, 7 na kadhalika. Usipomaliza syllabus kwa wakati, uwe na uhakika utafeli, kwa sababu hilo ni swala la kikanuni. Lakini kanuni ya tatu, jiandae kabla ya mtihani. Jiandae kabla ya mtihani. Kuna wanafunzi wengine ikifika siku ya mtihani ndio anaenda kutafuta daftari liko wapi, anaanza kujiandaa kesho mtihani. That is very big mistake. Very big mistake. Hakikisha unajiandaa siku nyingi kabla ya mtihani. Wengine huwa wanafunzi huwa wanapanda nao gari, unakuta kashikilia chuma, maana wanafunzi waga hapati siti. Ameshikilia chuma na mguu mwingine umenyanyuka, maana gari imejaa sana, na hapo hapo anataka aendelee kusoma na visamali vyake, maana hajajiandaa kwa ajili ya mtihani. Make sure you are prepared for exam before exam. Kuamkia mtihani sio siku ya kukesha. Are we together? Usikeshe ili ufaulu mtihani wa kesho. Kesha siku nyingi kabla ili ufaulu mtihani ulioko mbele yako. Ni swala la kikanuni. Ukikosea uwe na uhakika wewe utavuta mkia. Kanuni ya tano, tumia muda vizuri. Tumia muda vizuri. Na kanuni ya mwisho, jibu maswali mepesi wakati wa mtihani. Ukifanya hivyo ukazingatia kabisa, uwe na uhakika wewe ni kati ya wanafunzi watakaofanya vizuri sana, hata kuwa TO.